Utashangaa sana ukiona ya kwamba mpaka leo hii tunayoongelelea kunao maagent kutoka Kenya bado wanachukua Wakenya ama wanachukua madada zetu wa Kenya wasichana na kuwapeleka Lebanon na kuwadanganya ya kwamba zipo kazi, bado watu wanafanya kazi Lebanon, na hivyo kuwasisitiza na kuambia ya kwamba sio Lebanon yote ambayo iko na vita, ni only southern side ndio kuna vita, na hivyo basi kule kwengine kuko salama, kuko sawa, hakuna shida yote. Kitu ambacho wameshangaa ama kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni kwamba mpaka ile airport yenyewe ya Lebanon saa hii tunavyoongelelea imefungwa na haifanyi kazi, hakuna kuingia na hakuna kutoka. Na airport yenyewe wametoa notice wale wa Israel ambao wanapiga ile Lebanon na kusema ya kwamba they are about to attack the airport as well, yani wako karibu sahihi kupiga ile airport pia sasa tunavyoongea. So guys, ni kitu cha kushangaza sana. Let's talk about Kenyans ladies who are in Lebanon at the moment. Sana sana wengi wao ukisikia kilio chao kile ambacho nakitoa, kwa sababu video nyingi sana sahii zinazosambaa kwenye mtandao sana sana wa TikTok, wasichana wengi wa Lebanon ambao wametoka Kenya 254 wanalalamika kwa yale mateso ambao wanapatana nayo kule ndani ya nchi. Let's talk about the passport falsificated, yani ile kuzuiliwa passport yako na mwajiri wako. Guys, let's take a note from this. Hii iwe kama mfano bora, hii iwe kama mfano bora kwa kila mtu ambaye amesafiri nje ya nchi, kwa sababu uko nje ya nchi, passport yako ni kitu kingine muhimu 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 zaidi. Yani passport yako ukikubali kuchukua passport yako na kuitoa kwa mwajiri wako hivi, jua kwamba umetoa maisha yako kwa ile nchi ambayo uko, kulingana na vile ambavyo tumeona ama kulingana na ule mfano ambao tumeonyeshwa na madada zetu ambao wako Lebanon. You can just imagine, nataka ufikirie, yani ujiweke kwa viatu vyao. Passport yako umepeana kwa mwajiri wako, mwajiri wako amechukua passport yako ameiweka ndani ama ameiweka kwa bagi yake ama ameiweka mahali ambapo wewe huwezi ukaiona, alafu kumetokea vita kwenye ile nchi, mwajiri wako amekimbia, amekuacha peke yako pale kwa ile nyumba. Wewe ujue passport yako hautajulikana kama bila passport hauwezi julikana wewe ni Mtanzania, ni Muganda ama ni Mkenya. Kwa sababu gani? Mganda anaweza ongea Kiswahili pia. Kunao wa Uganda ambao wanaongea Kiswahili, wanaweza ongea Kiswahili. Kunao wa Uganda ambao wanaongea Kijaluo, anaweza ongea Kijaluo. Kunao wa Tanzania ambao wanaongea Kiswahili kama cha Kenya, na kunao wa Kenya ambao wanaongea Kiswahili kama cha Tanzania. So it's vice versa. Wewe kujulikana ni Mkenya ama wewe kujulikana ni Mtanzania, ni passport yako ndio itakusaidia. Sasa hata kukaja jeshi ambalo limetoka kwenye nchi yako ambalo linataka likusaidie pale mahali ambapo upo, kama hauna passport utasaidika vipi? Okay, let's assume that airport is open, airport iko wazi ya kwamba wanachukuliwa watu wasafiri waende zao. Ni nani ambaye ataamini wewe ni Mkenya ama nani ambaye ataamini wewe ni Muganda ama wewe ni Mtanzania ili aweze kukusaidia? Kwa sababu there's no way that serikali ya Kenya itachukua Mtanzania kutoka Lebanon impeleke Kenya, itakuwa inafanya makosa. So itajaribu juu chini ichukue Mtanzania impeleke kwenye ile base ambayo Watanzania wanasaidika, ili achukuliwe apelekwe kwao Tanzania, kwa sababu Wakenya wote ambao wako Lebanon, serikali ya Kenya inajua kabisa sisi tuko na watu wangapi ambao wako Lebanon mpaka sasa hivi. Sasa passport ina muhimu sana, kama hizi story ambazo tunaongelelea kuhusu za Lebanon, wasichana wengi sana wamebaki ndani ya nyumba, wamezuiliwa ndani ya nyumba, they don't know where to go. Kwa sababu gani? Passport yao imezuiliwa, waajiri wamekimbia. Kwa sababu gani? Sahihi, you can imagine sahihi kule ambako tunaelekea, dunia kule ambako inaelekea, kama bomu inatengenezwa ni simu yako ikuwe hacked, yani the mobile that you are using, your hand mobile phone, hiyo simu yako ya mkononi, simu yako ya mkononi inakuwa hacked, alafu inatumika simu hiyo hiyo kukuwa kama bomu, inakubomu wewe, yani inakupiga wewe pamoja na wale wenzako ambao wamekuzunguka pale, and that's what is going on at the moment in Lebanon. Yani sahii wale watu wenyewe wa Lebanon wanaogopa mpaka kutumia simu, mpaka kuweka news, waangalie news kwenye simu wanaogopa. Kwa sababu gani? Juzi tu jana tumeona mtangazaji wa habari yatoa news maskini hivi live, bomu lilimpiga immediately hapo hapo, alhamdulillah hakufariki, alisustain injuries according to the reported news. So unaona passport ni kitu kingine muhimu, mbali na kusafiria ama mbali na kusafiri kutoka nchi moja mpaka nyingine, lakini passport inaku-identify wewe mwenyewe kama umetoka nchi gani. So passport ni kitu kingine ambacho ni muhimu sana sana sana. Let's talk about Kenyan government. Watu wengi sana wanalalamika kuhusu na serikali ya Kenya. Mimi ni mtu ambaye wengi sana wananifahamu ya kwamba sipendi kutetea serikali ama sipendi ile serikali yangu ambayo nimetoka ama sipendi vile vitu ambavyo serikali yangu inafanya, lakini kwa hili Nitaomba ruhusa niweze kutetea serikali japo kwa dakika moja. Why am I saying so? Kwa sababu embassy ya Kenya ambayo iko ndani ya Lebanon iliweza kutangaza hapo mwanzoni, like a month before, na mimi mwenyewe ni shahidi, nilileta hiyo information kwa KG Chipande kwa YouTube channel hapa, na nikasema, nikasisitiza mara mbili mbili, nikasema hata si mimi, but hiyo information ambayo ilikuwa imetoka kwa Lebanon, embassy ya Kenya ambayo iko Lebanon ilikuwa imesema hivi: anyone from Kenya that knows that he has or she has a relative in Lebanon, please let that person call this number. Ikuwa kumewekwa namba ya Kenya ambayo unaweza ukapiga and it's a toll free, si lazima kuwa na credit. There's that number, there's that content. I brought this video here, nikaambia watu kuna hii namba, mtu yoyote ambao ako na Mkenya yoyote, rafiki yake, dada yake, kaka yake, mama yake, baba yake ambaye yuko Lebanon, ameambiwa apige hii namba. Akishapiga hii namba ataregister yule mtu, ajulikane yuko wapi, aende akachukuliwe kabla vita vikubwa havijaanza. No matter the place that you are in Lebanon, haijalishi either uko juu, uko magharibi, uko mashariki, uko kaskazini, it doesn't care. Wewe bora uko Lebanon, ulikuwa ufuatwe, uchukuliwe, usaidike. But wenyewe walisema kabisa only 150 something, if I can remember, ndio waliregister. The others walikuwa wanadanganywa na mabosi zao ama wanaambiwa na mabosi zao ya kwamba Lebanon is safe, Lebanon iko sawa, haina shida, no need of you to go back to Kenya. So they were like, ah, madam napewa mshahara, I'm okay. I remember very well that there was a certain lady from Kenya ambaye anatoka side za Mombasa, alinifuata kwa Messenger na kuanza kunilalamikia vile ambavyo anachukuliwa, amepokonya mpaka simu. So mimi nilikuwa naambia huyu msichana natoroka, na kwa ananiambia, "KG, nitatoroka nitaenda wapi?" Because alikuwa ananiambia mpaka hii simu yenyewe natumia sasa siruhusiwi kuongea na watu wa kwetu. Hii simu nimefanya kuiba kwa madamu wangu kwa sababu ametoka. Akirudi atanipokonya, sijui itaenda wapi. Na hizo message nimejaribu kuzitafuta ili nijue huyu msichana state yake, lakini maskini hizo message amefuta na hiyo namba iko busy. I mean hiyo namba iko offline kwenye Messenger, hata nikipiga no one is speaking, it's not ringing. Wallahi sijui kama kuendeleaje na huyu msichana. Mwenyezi Mungu amweke salama salmin pale mahali ambapo yupo, na Wakenya wengi na wengi zaidi ambao wanaendelea kupata hili dhuruba ambalo liko ndani ya Lebanon, tunaombea sana, tunaweka mikononi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasema it's not a good time sahi kuweka lawama, because kama ni kuweka lawama tutaweka lawama nyingi sana. Mwanzo lawama ya kwanza ni ile ya kwamba you guys, you are well notified ya kwamba Lebanon is not safe, lakini mkaamua kusafiri. I remember very well the Ruto, Rais William Samoei Ruto alionekana kuwa airport last time na kuona wasichana ambao wanaenda Lebanon ambao walikuwa wamecheleweshwa na ndege. Kwa sababu gani? Wameambiwa airport sijui ya Beirut sijui ya wapi ambayo iko Lebanon kuna shida, na hivyo basi ndege ikawa imezuiliwa that they could not travel very fast to there. Ruto alipokuwa apita na pale akaona wale watu ama akaona wale watu ambao wanaenda Lebanon, akawauliza, "Where are you going?" If you guys, you saw that video, alikuwa ni William Samoei Ruto na yule mwenye alikuwa Isaac somebody kutoka Mkamba, yule jamaa ambaye at that time alikuwa foreign affairs, akamuuliza, "Where are you going?" Wale wasichana akasema, "Tunaenda zetu Lebanon." Ruto akauliza, "Kufanya nini Lebanon?" Wasichana akasema, "Kuenda tafuta pesa za tax ili tulipe tax." Na Ruto was there just laughing and he did not even tell them that don't go there ama go there. And wasichana wakaenda wakajitafutia risk maskini. And this is what happening, because most of those ladies tunajua wazi kwamba if they knew that that was what was going on to happen later on, they couldn't travel, lakini hawakujua. For them, they knew that wanaenda kule kutafuta maokoto, na hilo basi lile ambalo limewapata si kupenda kwao. So chance ambayo imebaki hapa ni sisi kuombea Mungu, kwa sababu hata tukisema tukilalamikia serikali ili iweze kuenda kule iende ikaokoe, wataenda kupitia nini? Kwa sababu they'll have to fly, na kama ni kufly, kama airport ya hapo Lebanon yenyewe imefungwa, watafly, wataingia vipi Lebanon? Wakienda na juu, na wale ambao wanapiga vita Lebanon wakiwa na ndege ambayo inapaa kwenda juu, sio pia itapigwa chini? So it's not about risking, kurisk zaidi watu zaidi, na hatusemi that they are enjoying staying there, but tunaomba Mwenyezi Mungu afungue njia zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa imani, na Mwenyezi Mungu yapenda sana kulalamikiwa ama yapenda sana kuombwa ili ajue ya kwamba sisi tumemtegemea yeye. Sasa ni chance yetu na nizamu yetu sisi kama wananchi wa East Africa, kwa sababu kule kunao Watanzania wengi, kunao Wakenya wengi sana, especially these two countries from Eastern Africa. So let's come up together na kila mtu aweze kuwaombea Mwenyezi Mungu ili Watoke salama salmini, kwa sababu it's not an easy way kabisa. Environment ambayo iko kule, there's no way that you can sleep safely ama you can sleep with peace. While you are sleeping, unasikia mabomu yanapigwa nje, ama unalala unajua kabisa mwenzangu amepigwa na bomu nyumba fulani. Wala it's not an easy. I saw a certain lady walking ama running on the street of Lebanon crying need for an help, anaulizia help, atapata wapi help, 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 but no one is ready to help him, kwa sababu kila mtu saa hiyo, kila mtu ndani ya Lebanon anaangalia roho yake, vipi nitaimane. There's this lady ambaye alikuwa anafanya kazi na nyanya mzee ndani ya nyumba, ambaye alikuwa anaulizwa na, if I'm not wrong, VOO TV, alikuwa anamuuliza, "Why you still in the house? Why have you not ran with other groups?" Kwa sababu majirani zake alikuwa anakimbia, lakini pale ndani ya nyumba, kwa sababu anashughulikia mzee, na yule mzee mnyanya hakuwa na uwezo wa kukimbia, akawa amwambia, "Let's run away." Yule mnyanya akamwambia, "Nikimbie niende wapi? Bwanangu mimi alifariki kitambo sana, hata kama nitakuja niua hoja niwe hapa hapa, mimi sitakimbia popote." Sasa angalia yule mwanamke ama yule mnyanya yasema hivyo. Huyu msichana wetu wa Kikenya, kwa sababu yeye bado ni msichana, bado yataka maisha yake, ako na future, atafanya nini? That is what was like. Ukisikiza hivi wasikia roho yako da, kama hii ndo maisha iko. Mwenyezi Mungu akoe watu wake. Guys, just pray for these guys. Let's type amen everyone, kwa sababu maombi yangu ambayo nimeyaweka mimi, Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia, aweze kuwalinda na aweze kuongoza wale wahusika ambao wanaweza jitokeza kusaidia ino jamii ya Waafrika ama jamii yote ya binadamu ambao wako ndani ya Lebanon, ambao ni kama wanaonewa, kwa sababu mtu akija kuattack ndani ya nyumba yako na akufungie milango nje ili usiweze kutoka kwenye ile nchi, ni kumaanisha kwamba yuko tayari kukumaliza. Sasa kama Lebanon imefungwa airport zake zote in a way that no one can get inside Lebanon and no one can get outside of Lebanon, meaning these attackers are ready to finish Lebanon. Mwenyezi Mungu asimame na watu wake ili aweze kuwakomboa.